Yes, ndugu mdau, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena mdau wangu. Bana, anayeongea hapa si mwingine ni yule yule Dalali Mtakatifu Mwambungu Broker. Bana, leo niko Kigamboni, Kigamboni mitaa Chekechea hapa. Kigamboni Chekechea ni mita 100 tu kutoka lami. Nimekuja kutangaza biashara hapa ya nyumba kama unavyoiona. Bana, hii nyumba hii hapa nyumba iko imejengwa kwa ramani ya apartment. Apartment ziko mbili. Apartment ya kwanza ina vyumba vitatu vya kulala. Kimoja ni master, viwili ni master bedroom, ina sitting room, ina dining, ina jiko, ina store, ina public toilet ambayo ndo hii hapa. Alafu kuna apartment nyingine ya pili iko kwa pale mbele, ingawa wana share gate moja lakini iko pale mbele. Hiyo nayo ina vyumba viwili vya kulala. Viwili ni master, sitting room, dining room, jiko, store na public toilet. Bana, hii nyumba inakuja kwako kwa thamani ya shilingi milioni 200. Milioni 200 unamiliki nyumba kama unavyoona location. Location ile pale. Kutoka pale ukikaa pale unaona lami. Ukikaa pale mbele unaona lami. Nyumba ipo karibu na shule kama unavyoona. Hii hapa ni shule. Jirani kabisa na shule. Shule hii hapa, nyumba hii hapa mdau wangu. Iko kwenye mtaa mzuri kabisa hapa Kigamboni Chekechea, naileta kwako kwa thamani ya bei poa, milioni 200. Mazungumzo yapo mezani. Na uzuri wa hii nyumba iko kwenye kiwanja ambacho tayari kimepimwa na kina hati miliki ya wizara, square mita 550. Nyumba hii hapa mdau wangu. Sasa nataka nikuingize ndani ili uone mazingira jinsi yalivyo. Nifuatilie ndugu mdau, uone mazingira ya ndani. Sasa mdau, kama unavyoona haya ndo mazingira ya ndani. Kama nilivyokuambia nyumba ina eneo kubwa kabisa square mita 550, ikiwa na hati ya wizara. Hati ya wizara ipo mkononi, kama unavyoona mdau wangu. Nyumba hii hapa. Nyumba imejengwa kwa ramani ya apartment, ziko mbili. Eneo kama unavyoliona. Nyumba ya kwanza hii hapa, ya pili iko kule. Ngoja nikuingize kwenye hii nyumba ya kwanza kabla sijazunguka nyumba. Yes, sasa naingia kwenye apartment ya kwanza ambayo ina vyumba vitatu vya kulala, viwili ni master bedroom na kimoja ni single bedroom. Kama unavyoona mdau wangu, hii hapa ni sitting room. Sitting room kubwa kabisa, kama unavyojionea mdau wangu. Hii nyumba ndio yenye vyumba vitatu. Hii nyumba ina vyumba vitatu vya kulala. Viwili ni master bedroom na kimoja ni single bedroom, na iko kimoja single ndo hichi hapa mdau wangu. Chumba hiki hapa kiko full feni, kiko single kwa sababu kipo jirani na public toilet kama unavyojionea mdau wangu. Sasa nakuingiza kwenye vyumba viwili ambavyo vyote ni master. Chumba cha kwanza hiki hapa master, kama unavyoona mdau wangu, nacho kiko full feni. Na kuingiza huku chooni. Hapa kuna sehemu ya kuogea kama unavyoona. Hapa kuna sehemu ya kuogea na huku kuna toilet. Kama unavyoona mdau wangu. Hapa ni toilet. Sasa nakuingiza kwenye chumba cha pili. Naenda kukuingiza kwenye chumba cha pili ambacho pia ni master bedroom. Hiki hapa chumba cha pili ambacho ni master bedroom. Kama nilivyokuambia mdau wangu, hii nyumba ina vyumba vitatu. Apartment ya kwanza hii ina vyumba vitatu, viwili ni master bedroom na kimoja ni single bedroom. Pia na sitting room na dining pamoja na jiko mdau wangu. Sasa nakupeleka jikoni ili upate kuona mazingira ya jiko, ingawa hili jiko limefungwa mdau wangu, sorry, limefungwa. Sasa naelekea kwenye apartment ya pili mdau wangu. Twende moja kwa moja na mimi Dalali Mtakatifu Mwambungu Broker, ili uone mazingira vizuri kabisa mdau wangu. Twende moja kwa moja. Sasa naenda kwenye apartment ya pili, kama nilivyokuambia. Apartment ya pili ndo hii hapa. Apartment ya kwanza hii hapa. Sasa twende kwenye apartment ya pili mdau wangu. Kama unavyoona hili eneo lake. Tunaingia ndani.
Hii apartment ina vyumba viwili mdau wangu kama nilivyokuambia. Kama unavyoona hii hapa ni sitting room. Sitting room hii hapa mdau wangu. Hii hapa dining. Kama unavyoona dining room. Na hii hapa ni jiko. Hili hapa ni jiko. Majiko yote yamekamilika ingawa ile apartment ya kwanza tukubahatika kuingia ndani ya jikoni, lakini majiko yote yako sawa. Sasa nakuingiza kwenye chumba cha kwanza. Kama unavyoona mdau wangu, chumba cha kwanza hiki hapa full fan. Na uzuri mwenye nyumba amewatoa wapangaji wote. Amewatoa wapangaji wote. Anafanya marekebisho kidogo ya rangi. Kama unavyoona wapangaji walichafua chafua kidogo. Anataka kurudia rudia rangi kidogo. Ili akiweka sokoni, wewe unayekuja kununua basi ndio utakuwa unakuja kuweka wapangaji wako. Kama unavyoona mdau wangu. Hiki hapa ni chumba cha pili, pia ni master. Pia ni master kama unavyoona mdau wangu. Bana, hii nyumba inakuja kwako kwa thamani ya bei poa. Apartment mbili hizi hapa zinakuja kwako kwa thamani ya bei poa kabisa. Ni milioni 200. Milioni 200 unamiliki apartment mbili hapa Kigamboni Chekechea. Kama unavyojua mdau wangu. Kuhusu masuala ya wapangaji Kigamboni, hilo swala usiniulize. Wewe mwenyewe unajua kwamba hapa Kigamboni ni kuna biashara ya wapangaji ni wengi mdau wangu. Hiki kibaraza kama unavyoona. Kibaraza nakupeleka mazingira ya nyuma huku. Kama unavyoona huku nyuma. Ili hapo tenki, nyumba ina kisima cha maji. Kibaraza kingine hiki hapa. Kwa thamani ya shilingi milioni 200 tu unamiliki nyumba hii hapa yenye ramani ya apartment mbili. Kama nilivyokuambia, apartment ya kwanza ina vyumba vitatu na apartment ya pili ina vyumba viwili. Kama unavyoona mdau wangu, nyumba ina eneo kubwa kabisa. Wasiliana na mimi Dalali Mtakatifu Mwambungu Broker nikulete hapa site. Sina cha kusema zaidi ya kusema asanteni sana kwa kunifuatilia.